Sasa babe, nilikuwa nataka nikukumbushe kuhusiana na ile trip. Monday, umejipangaje?
Mi siendi.
Kwa nini uendi sasa?
Sitaenda mimi.
Ah, wewe acha mambo zako wewe. Kwa nini uendi?
Ah, ulikuwa umekasirika. Kumbe ukasirika unakuwa vibaya hivyo.
Angalia wewe. Sasa kwa nini unataka kunishtua sasa?
Kwa nini nisiende? Mi nisiende.
Ulikuwa unataka kunishtua wewe. Hmm?
Usijali, tutaenda.
Kumbe hujui vile ambavyo nimepanga hiyo trip.
Nimepanga nini?
Nitakwenda muona nyanyako, nione na wale mabradha zako.
Mhm. Mhm.
Yeah. Alafu niwaambie, sitakwambia.
Mm. Sawa.
Niko na story nitawaambia. Niko na hadithi.
Hadithi hiyo.
Nitawaambia once upon a time
Mm. Mhm.
Shikamoo ma.
Marahaba, vipi?
Safi, mmeamkaje?
Nashukuru tu, sijui wewe.
Salama.
Haya, kumekucha. Robi nimekuambia kuwa yuenda na Paris leo?
Ah, no. Hajaniambia?
Hajakwambia?
Sikuwa aware.
Nyinyi nanyi mwishi vibaya. Hivi tena kila siku nawaambia nyinyi.
Mm.
Angalia sasa. Unajua jana nilimlipa Paris mshahara wake.
Mhm.
Basi Robi akaiva iva we. Hata hivi basi wanaenda wote. Mm. Anampeleka anaenda kumjua nyanyake pia sana, atakwenda kumjua nyanyake tena ajue kwao kabisa.
Mm.
Ah.
Kwani imekuwaje kuwaje mpaka Robi amechukua hatua hiyo ya kwenda kwa kina Paris ushago? Kuna nini zaidi yani?
Sasa si kwa raha zake jameni. Ah?
So Robi ameamua kwenda ushago.
there was a girl.
Mhm.
Her name was Paris.
Mhm.
One day, one evening, she was loved
Eh. Uh-huh. Eh, bye.
by a man, a very strong man called Robbie.
Hmm.
Eh?
Sawa sawa.
Ama wataka tununue nini tujitayarishe na nini tukifika huko?
Sijui.
Mm?
Maanake chenye napenda mimi ama chenye nataka mimi, wewe sicho unachotaka.
Mm. Nyanya huwa anapenda nini sana kinyanya?
We, onyanya wewe. Hey, wanataka umnunulie?
Nguo tuseme kama nguo wanapenda nguo gani?
Yeye wanapenda sana vitenge na vikoi nyanya.
Mm.
Unajua yeye ni ule mzee aki ana
Sasa mi nataka kufanya surprise.
Mhm.
Wewe utapiga simu upate vipimo vyake vya nguo, sawa? Alafu mimi nitacheza kama mimi
Wewe tena. Alafu usinunue wewe.
Sasa mi tangu lini kununulia
Uone hujamuona nyanyangu akikasirika.
Sikiza nikwambie, tangu nikupate ama tangu tupendane, maisha yangu yamekuwa tofauti kabisa.
Nakuona.
Sasa hii najifeel niko complete kabisa, sijui wewe kama wajipata vipi eh?
Mm. Kuona umenenepa kweli.
Imagine mwezi mmoja tayari nimenenepa namna hii.
Ndio ukimaliza mwaka.
Je, miaka yote milele na milele zitakuwa issue?
Nakwambia pata mlango ni pale utakuwa hata upiti pale.
Itakuwa sipiti, navunja itengeneze tena.
Eh, sawa.
So mimi nilikuwa nitakukumbusha tu kwamba ujue kwamba next week on Monday tunakwenda. Okay?
Sawa. Mimi sina shida, niko sawa.
Na
Nasubiria hiyo siku.
Atakwenda pengine ataenda kwa siku mbili tatu.
Ah.
Mm. Sasa kama haijakwambia labda atakuja kukwambia, lakini kama hatakwambia, mimi nishakwambia mama.
Mm. Okay. Umefanya vizuri mama.
Kwa hivyo nataka kuanzia saa hii akishatoka tu uchukue usukani. Uko responsible ya hapa nyumbani, hakikisha kila kitu kiko sawa na uache kelele kelele zako.
Okay.
Mm.
Sawa mama, haina shida.
I want you to be full responsible.
Okay.
So uchukue usukani from hapo.
Lakini Robi naye anachukulia uamuzi wa haraka haraka. Yeye ataweza kweli maisha ya ushago 3 ama wiki?
Kwa nini? Kwani si watu wanaishi kule? Unajua Robi si kama wewe. Robi yeye yani maisha yake yako sawa kabisa. Yani yeye yuko si kama wewe ambaye unapenda kujifinyilia, mara hichi siwezi, mara hichi siwezi. Robi yeye yule aweza ishi mahali popote yule. Yule yuko very flexible, si kama wewe.
Lakini mama, kule Robi sijui itakuwaje, maana sasa hata vyakula nini eh?
Ah, atatoboa nawe, atatoboa. Kwani nini hakiliwi? Kwa mbona hao hawafi huko huko shabu?
Mm.
Ah, so atatoboa tu.
Maembe nataka nikupatie yako makavu. Umeelewa? Nafikiri sasa mfanya mwili kwa sababu kuna pesa zangu za bure.
Kwa raha zangu.
Kwa raha zako. Ngoja nikwambie. Nimechoka.
Na utachoka sana baba.
Nimechoka. Kama utakusema safari ndio kaseme.
Nitakusema.
Sikupe hata shilingi mwezi huu. Nenda ukaseme.
Hey, hey.
Nenda ukaseme sasa sema sikupe. Maki nimechoka. Nyumba sipeleki kitu sababu yako wewe. Wafanya tumbo tu.
Hey, Tula.
Robi, Robi, Robi. Nasikia kuwa mata kwenda kuna peti.
Nataka kwenda kwa na Paris. Kuna nini kwani?
Basi mimi hata nakaa hapa kila siku niko hapa, lakini huwezi niambia mpaka nikusikia tu fununu.
Sasa hiyo programu ya mimi kwenda kwa Paris inakuhusu na nini wewe? Unataka ujue nini ili ufanye nini?
Hata kama inihusu, lakini mimi madamu naishi hapa pia mnastahili kujua.
Kuna nini? Filista, kuna shida gani?
Nazungumza mama.
Si mazungumzo hayo.
Nazungumza mama.
Kuna shida gani?
Ah, mama alikuwa anaangalia miwa.
Oh, kwa hivyo mimi nimezaliwa jana, sio?
Samahani mama.
Samahani ya nini sasa kama nilikuwa mfanyi makosa?
Samahani. Samahani.
Kelele tu, hata hapakaliki.
Samahani kwa hilo mama.
Filista, shida ni nini?
Hakuna shida.
Hebu kujeni huko alafu.
Hebu njoni huko. Njoni.
Hapa hakuna mtu anayejua hapa. Wewe umejuaje?
Umesikia?
Sasa kama umesikia, si umesikia? Kuna nini zaidi ya hapo?
Najua hunipendi, lakini niko hapa kila bana na hapa hapa.
Sikiza wewe, usiniingilie mambo yangu. Kama ulikuja hapa kwa sababu ya mama, ni wewe ujuane na mama, lakini mimi na wewe hatuna biashara kabisa, na sitaki unifuate fuate. Umesikia?
Tutakuwa nayo sana jamani.
Wewe si ni mwanamke mzima, kwa nini usijiheshimu wewe? Wewe unapenda kufuata fuata vitu vya watu ambavyo kuhusu wewe, na ujue utaondoka hapa.
Kumbe mna mazito. Kumbe nyinyi ni wapenzi na mimi sikuwa najua.
Ah, mama ni kweli sisi tu wapenzi wa zamani sana. Na nilimwacha na mimba huko mjini.
What?
Sasa tukaa juzi namuuliza mwanangu kwa yeye hataki kunieleza la msingi na la maana.
Kwa hivyo hata mna mtoto.
Ndio.
Kwa hivyo nyinyi ni wazazi wenza.
Ndio. Muulize kama huamini.
Jesus. Filista, ni kweli history?
Sasa dada, hata kama ni kweli hiyo miaka yote aliniacha nikiwa na mimba miezi miwili. Mpaka sasa ananiuliza mtoto yuko wapi, mtoto yuko wapi?
Na mimi Filista, na mimi kama rafiki yako miaka yote, mbona hujawahi niambia kuwa una mtoto dadangu?
Lazima uwe na chumba cha siri eh?
Chumba cha siri basi, kumbe wewe si rafiki mzuri.
Kwa nini si rafiki mzuri?
Wewe si rafiki mzuri Filista. Kama unaweza nificha kitu kama hicho, kwani mtoto ana shida gani jameni? Si mtoto ni malaika tu. Ha? Roho gani lakini Filista uko nayo hii dadangu?
Sasa mwenye alifanya ubaya hapo ni nani? Alinitia mimba akanikataa.
Ni alikutia mimba sawa, hivyo hufanyika. Hivyo hufanyika, lakini mimi na wewe, kuna mimi na wewe kweli?
Hakuna dada.
Kwa nini ulikuwa unanificha?
Pole.
Pole kirahisi tu hivyo.
Onyesha mtoto wangu.
Pole dada, nisamehe.
Filista, wataka nikuchukulie na nini? Yaani nikuweke mahali gani sasa hivi?
Hapana, usiniweke mahali pabaya yani.
Ah, umongo.
Sababu ya hasira tu hiyo.
Mama mimi
Sasa Filista, yashakuwa, yashakuwa, yakimwagika hayazoleki. Sasa mimi kama dadako mkubwa nakutuma uende huko nyumbani ukamchukue huyo mtoto uje naye kwa babake, tena uje umlete mbele ya, nataka nije niwapatie huyo mtoto mbele yangu mimi. Umesikia? Usiwe na roho nzito dadangu, usijifungie. Na ujue ni kizazi hicho, ni kilana hicho unakipanda. Unanisikia?
Filista, naongea na wewe?
Nakusikia dada.
Ai, ushakuwa kiziwi dakika moja.
Hapana.
Ah, sasa.
Sasa nafikiria hiyo miaka yote. Ha?
Hasa miaka yote na nini? We mwenyewe huyo mtoto ulikuwa unamwangalia kama anaishi vipi, unamsomesha, umemsomesha ama umemfanyia basic needs?
Tena nenda nyumbani tayari kesho kachukua mtoto.
Na kula namuuliza huyu.
Namfanyia, si ni mwanangu?
Unamfanyia?
Mm.
Oh, kwa hivyo sasa kumbe mimi hata si rafiki.
Kwa nini?
Mimi si rafiki. Wewe si rafiki yangu. Kama unaweza nificha kitu kama hicho. Wewe unafikiri nimesaidia, unajua nimesaidia watu wangapi hapa? Kumbe hata wewe nawe una mtoto, halafu hata huniambii mimi. Umeniweka fungu gani? Sasa wewe nataka kesho tayari uwe mtoto namtaka hapa. Umenielewa? Filista,
Nimekusikia.
umenisikia ama umenielewa? Kunisikia najua umenisikia, lakini kunielewa umenielewa?
Nimekuelewa.
Oh, niambie.
Poa dada, mambo?
Poa.
Za madays.
Nzuri tusije.
Uko smart.
Asante. Ndio kuja.
Wewe ndo naingia.
Mimi natoka.
Vipi mgonjwa huko?
Yuko. Waendelea vizuri.
Sasa yuko na nani?
Yuko peke yake.
Mbona mmemwacha peke yake?
Kwani niende naye wapi mimi? Mimi sitafuata shughuli zangu kwa hivyo kuangalia tu mtu ambaye amelala hapa.
Jamaa. Kwani amelala kwa uzuri ama amelala kwa sababu ni mgonjwa?
Hata kama amelala ni mgonjwa, mimi nifanye nini? Si nimekuja mwangalia.
Sasa rafiki yako unaweza mwacha kweli akiugua?
Hata kama ni rafiki yake, hata kama ni rafiki yangu, nimbebe kila mahali.
Kidogo kidogo kidogo. Haya, umetoka wapi?
Kwani unaona imetoka wapi?
Nataka uniangalie vizuri kwa macho tafadhali. Hebu niangalie vizuri tu. Siku hizi wewe umenibadilikia sana wewe.
Na nini?
Ah, umebadilika, hujui umebadilika.
Kwani imebadilika rangi au imebadilika vipi?
Yaani lile lidude la kutoka tok tok lile. Waliwekea chakula kingi. Halafu wewe kadongo nywele kenyewe, sasa mimi nitakushiba vipi?
Wewe wanichekesha sana, nini kunisimamisha hapa basi ongea hiyo.
Ah, wewe vipi hii kazi yote nafanya hii kazi yote miua kila kitu hapa, alafu yule amekaa pale tu the whole day.
Ah. Kumbe wewe unapenda kula. Chakula yote nayokuwekea tena huna shukrani.
Angalia sasa hii mimi ni chuma, hiki ni chuma kinahitaji nguvu. Kwa hivyo kama ni chakula niwekea kingi.
Yaani unakula vizuri chakula kingi na kuwekea mpaka sasa hivi unajua wakati unaingia hapa. Hey, huku ana mashavu sasa hivi ona, umekuwa na mashavu tena unasema nakuwekea chakula kidogo.
Hiki dongo nywele hiki.
Ah.
Wewe sema mkulima kweli wewe.
Ah, una taabu wewe.
Ah, hiki chakula cha ngoja tuelewane mwanzo.
Ah, ndio katukusamehe. Eh.
Angalia sasa hii najua unaenda kuweka hizo design. Halafu angalia kabla kila kitu mimi nitakaa pale, wewe kwa kile kitu baki mchana
Haujambo mbebe, lakini ukae naye mtu mwingine akifika ndio unaenda.
Kwa hivyo mfanye mimi tena, mimi na mambo yangu bwana nimeacha. Weza na kuona nayo na matatizo mengine.
Kumbe kuna roho mbaya hivyo wewe. Sasa ni rafiki gani huyu jamani? Yaani rafiki yako amwacha peke yake. Watu wengine ni wauaji bwana.
Wanijua mimi?
Hey, sasa sijaamini. Kila mtu yuko na roho yake kweli.
kile ndio kuweke vizuri kile pale. Sawa, kile kule kisifike.
Wagiriama na kupenda kula.
Halafu jioni niweke vile mbaya sawa.
Eh? Eh?
Sio kesi nyingi. Basi fanya hivyo na.
Ukienda kule niweke kule kidogo kile kilichobaki.
Kile
Wagiriama na kupenda kula. Hiki chakula basi huwa naeka sawa kwa sawa, kila mmoja anamsavia hivyo hivyo. Mbona wewe?
lakini mimi nimetoka kwenu.
Unataka kuleta ugiriama wako hapo kwamba upenda kula.
Ni vizuri hiyo giriama, hiyo tafadhali.
Ah, umeshaanza kunona ndio mwaleta shida.
Fanya hivyo basi. Chukua niko pale, nitajificha pale sawa. Bosi sijui lakini. Sawa. Tafadhali.
Jamani.
Leta chakula pale, niko pale. Asijue yule hero kule ndio peke yangu.
Basi nitakuletea alafu wewe nitaenda kumpa.
Wewe una taabu wewe. Haya, pelekea kutoka kila mahali basi.
Jamani ugiriama tuona.
Wacheka nini wewe? Wacheka nini? Mimi wacha fanya kazi. Sasa hii kazi yote nafanya hii kazi yote afu wanaweka katika dude tu kama hata mtoto
Nataka kupeleka kwenu kaka.
Toka toka wewe vipi wewe?
Sasa sijui nikuite Shula ama nikuite Kifrog.
Haya, tulie kufanyia usafi bwana.
Unajua hasa nikuulize, hilo jina ulipewa na wazazi wako ama ulijitafutia mwenyewe?
Nickname.
Eti nini?
Nickname.
Kinemu,
Jina la kujipatia tu mtaani.
ndio inaitwa Kinemu.
Ah, hivyo hivyo tu. Acha kufanyia usafi, acha stori zako.
Ah, sawa sawa, unajua sasa basi hapa panaboesha. Yaani pamenyamaza, sijui kama yaani kana kama tuko kwenye friji.
Mimi nashangaa na Vincent bwana.
Eh?
Unakumbuka ile siku tukaenda kupiga kule?
Ile jamaa ilikuwa inanimaliza.
Na tena yuko. Huyo Vincent. Maana uko si.
Hata sijui naona iko ndani. Lakini hata kama iko ndani siku hizi imerudisha ile mkia. Eh?
Afadhali. Afadhali.
Kwani unajua ingepata nafasi ya kuja kusimama huku.
Hatuoni tunazungumza hivi.
Eh?
Afadhali bwana. Ngoja uinue miguu kidogo. Maana ile siku ndio cha moto baba.
Hey! Unajua mimi nilikuwa nasema hapa leo ni mwisho wa dunia.
Nilikuona na nafikiri ulijikojolea.
Eh? Wala ni wewe, acha mambo zako.
Ile siku.
Sasa kwani unaleta story ya kuingia
Ongeni story ile nimewaambia. Sisi hatuko.
sasa.
Sawa?
Sasa najua tangu ile jamaa iondoke, ile jamaa na ile mtu mwingine Robi, hata sijui kama inakuja lini. Unajua inamaliza siku nyingi.
Angalia walivyoenda, wacha waende. Shida ya hapa vile kuna boesha tu, kwa sababu Robi hayuko, Vincent ni amekuwa maji mtungini, mama pia siku ya mama ni hivyo tayari. Kuna boesha, lakini kama wameenda, wao usijali, watakuja, sio walijipeleka, watajiregesha.
Lakini
Shida iko wapi?
sasa najua mimi nilikuwa nazoea nafungua
Jifungulie ukitoka na kurudi.
nakuja napiga story. Lakini sasa najua hata sijui kama anakuja lini, na maanza kumamisi.
Mimi sasa ndo na enjoy. Japo kuna boesha, lakini mimi na enjoy kwa sababu nikibusamua pale haujapiga story na wewe. Nikikata pale, lakini wakiingia wale wakiingia,
Hata ikiingia unajua
utamwona Robi ukae wewe, si utafanya kazi?
nikwambie ni kitu moja. Unajua Robi ikiwa hapa hata hali ya hewa inabadilika.
Ngoja nikwambie, usiwe na shaka na Robi na yule alienda kule. Robi alienda kule kimpango yake, si ndio?
Eh.
Alikuwaga akimaliza miaka masiku siku gani atakuja hapa ndo nyumbani, atajileta bila wasiwasi.
Hapana.
Tulia mwana, kutulia.
Sasa najua mimi hata sijapokea kasimu.
Kwa nini?
Sasa nipigie ajue kama geti inaendeleaje.
Mpigie usikize kazi. Kwambia tulia, enjoy.
Sina kale kanamba kake hapa ndani.
Alikufundisha wewe, alikuwa amekufa. Hakuna kitu unaongea.